Umoja wa Mataifa umeelezea masikitiko yake kuhusu yale yanayoendelea katika maeneo ya Loliondo na Ngorongoro yaliyoko mkoani Arusha nchini Tanzania, ambako kumekuwa na ripoti kuwa jamii ya Wamasai kwenye maeneo hayo zinahamishwa kwa lazima. Katika taarifa yake, Umoja wa Mataifa umetaka kusitishwa operesheni hiyo na kuondolewa askari kwenye maeneo hayo ili kutoa fursa kwa vyombo vya habari pamoja na wanaharakati kuzuru sehemu hizo kufanya kazi zao. George Njogopa na taarifa zaidi.
Umoja wa Mataifa kupitia jukwaa lake la kudumu linalohusika na masuala ya watu asili unataka operesheni zinazoendelea katika maeneo hayo kusitishwa ili kutoa nafasi ya majadiliano yatakayoridhiwa na jamii ya Wamasai wenyewe, na kwamba kuendelea kuondoa kwa nguvu kuna kiuka sheria za kimataifa na haki za binadamu. Umesema umebaini kuwepo kwa raia wanaokumbana na vitisho vinavyotaka kuondoka kwa nguvu katika makazi yao bila kujali kwamba jamii hiyo imedumu katika maeneo hayo tangu mababu kwa mababu. Umesema baadhi ya raia wamejeruhiwa katika mapigano yaliyozuka hivi karibuni. Umoja wa Mataifa unasema kumekuwa na ripoti za matukio mengine kama vile kukamatwa kwa viongozi wa jamii hiyo wakiwemo wenye vita vijiji pamoja na madiwani, vitendo ambavyo imevitaja kama ni ukiukwaji wa wazi wa haki za binadamu na jamii za Wamasai wa eneo hilo. Hata hivyo, serikali imekuwa ikizikanusha vikali ripoti hizo. Na hivi karibuni, wakati akizungumza bungeni, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alisema hakuna mapigano yote yaliyozuka katika eneo hilo, akiongeza kwamba kinachofanyika sasa ni uwekaji wa alama za mipaka ya eneo la hifadhi ya Loliondo lenye ukubwa wa kilomita za mraba 1500 kutoka sehemu iliyotengwa kwa ajili ya shughuli za binadamu. Katika hatua nyingine, kaya zipatazo 23 zimeripotiwa kuondoka kwa hiari katika eneo la Ngorongoro na kwenda kijiji cha Msomero kilichoko wilaya ya Handeni mkoani Tanga. Kwa mujibu wa mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella, kaya hizo zinakwenda kuanzisha makazi mapya baada ya kuridhia kujiandikisha kwa hiari.
Wananchi wenyewe waliojiandikisha tumewaambia hatutagusa majengo yao wala mali zao. Mmewaona wanabomoa wenyewe, na tumetoa fursa pamoja na fidia waliopata, mali wanazozitaka kuzibeba wazichukue na watapewa usafiri bure kufikishwa mpaka Msomera Handeni.
Baadhi ya wakazi ambao wameanza kuondoka na familia zao wamekuwa na haya kusema.
Nimejiandikisha kwa hiari kuondoka hapa kwenda kijiji cha Msomera kutokana na fursa ambazo nimeziona kule ili kupisha uhifadhi.
Nimeona umeme inafungwa sasa hivi usiku na mchana, na kuna mikoa nyingi anataka hii msaada hamna. Kuna hata wabunge wamepiga sarakasi bungeni hawapewi chochote, lakini sisi tumebahatika.
Kwa sababu hapa pia tumepoteza muda. Tungeletewa hii fursa mapema, leo hii tungekuwa mbali mno.
Eneo la Ngorongoro na lile la Loliondo ambalo limekuwa maskani ya jamii wa Masai kwa miaka mingi limekuwa ni mada inaendelea kugonga vichwa karibu sehemu mbalimbali duniani, hasa kutokana na namna linavyoshughulikiwa. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
Mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wakimbizi UNHCR Filippo Grandi amesema Ulaya inapaswa kuwa na wasiwasi zaidi kutokana na mizozo, ikiwa ni pamoja na watu wengi kutoka eneo la kanda ya Sahel kukimbilia upande wa kaskazini kujiepusha na machafuko, kadhia ya mabadiliko ya tabia nchi, ukame, mafuriko na tatizo la upatikanaji wa chakula lililosababishwa na vita vya Ukraine na Urusi. Sudi Mneti na ripoti hiyo mpya.
Mkuu wa shirika UNHCR Filippo Grandi ametoa wito wa kufanyika juhudi zaidi za kustawisha amani ya ulimwengu katika kipindi hiki ambacho mizozo na vita kama vya Ukraine, Venezuela, Myanmar, Syria na kwingineko duniani vikisababisha zaidi ya watu milioni 100 kuyakimbia makazi yao, iwe ndani ya taifa husika au hata nje ya mipaka ya mataifa hayo. Katika ripoti yake mpya mwaka 2021 ya Alhamisi hii, UNHCR imebainisha zaidi ya watu milioni 89 wameachwa bila makazi kutokana na migogoro, mabadiliko ya tabia nchi na ukiukwaji wa haki za binadamu. Idadi inaonekana kuongezeka zaidi baada ya takriban watu milioni 12 kuikimbia Ukraine kufuatia uvamizi wa Urusi wa Februari 24. Filippo Grandi anaeleza.
89 million is the figure, correct that, in the report related to 21.
Takwimu ya watu milioni 89 ni katika ripoti ya mwaka 2021, lakini hata bila ya kuijumuisha Ukraine tayari tumekuwa na takwimu za juu sana.
But even without Ukraine, we were already on a very high figure,
Kwa bahati mbaya ni kubwa zaidi kuliko mwaka uliopita.
unfortunately higher than the previous year.
Kwa mwaka huu pia ulimwengu unakabiliwa na shida ya chakula, Ukraine likiwa taifa muhimu kwa uzalishaji wa chakula barani Ulaya, na vita vinavyoendelea sasa vinatatiza mauzo ya nafaka nje ya mipaka ya taifa hilo. Umoja wa Afrika ambao bara lake linategemea uagizaji wa ngano na vyakula vingine kutoka Ukraine umeomba msaada wa kufanikisha upatikanaji wa vyakula hivyo ambavyo vimezuiwa katika eneo la bandari ya Ukraine kutokana na jeshi la wanamaji la Urusi kuweka vizuizi katika eneo la Bahari Nyeusi. Kwa zingatio la ripoti ya mwaka 2021, UNHCR imerekodi mwaka wa 15 kwa mfululizo kwa ongezeko la kila mwaka la idadi ya watu wanaopoteza makazi yao ndani ya mataifa yao kupindukia zaidi ya watu milioni 53. Sababu ambazo zinatajwa kuwa ni kuongezeka kwa machafuko katika mataifa kama Myanmar, vita vya Ethiopia na hasa katika jimbo la Tigray, uasi na makundi yenye itikadi kali kwa zingatio la eneo la Sahel yakitajwa sana mataifa ya Burkina Faso na Mali. Kamishna Grandi amesema kwa miaka kadha eneo la Sahel tayari limekuwa likabiliwa na ukame, njaa, shida ya elimu, tiba, uongozi duni na machafuko ya sasa yameongeza zaidi hali ngumu. Amesema kutokana na mazingira ya kijiografia, Ulaya lazima iwe na mashaka ya wimbi kubwa la watu kutoka katika eneo hilo.
Asante Sudi Mnette. Na sasa tuingie katika viwanja vya michezo ambapo wanasema subira huvuta heri, na msemo huo nadhani bila shaka shabiki wa klabu ya Yanga atakubali kwamba ni wa kweli. Klabu hiyo kongwe imeshinda ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara baada ya kusubiri kwa miaka 4. Naungana sasa kwa njia ya simu na Omari Katanga, huyu ni mtangazaji wa televisheni ya Azam nchini Tanzania. Omar, Yanga imebeba ubingwa zikiwa zimesalia mechi 5 ligi kukamilika. Hii inaonyesha uwekezaji uliofanywa kikosini au kuna sababu nyingine?
Sababu kubwa hasa ni hiyo ya uwekezaji. Utakumbuka miaka 4 imepita Young Africans hawajafurahia ladha hiyo ya ushindi, kwa maana kwamba kupata ubingwa. Simba walikuwa wakiwatesa muda wote huo, lakini safari hii Young Africans uwekezaji ambao wameufanya tangu wameingia GSM na jinsi ambavyo mipango yao wameiweka imeonyesha wazi kabisa kabisa kwamba walikuwa na kitu ambacho wanakitafuta, na ndio maana wakaamua kufanya kila linalowezekana kuhakikisha kuwezesha wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wamesajili vizuri, lakini pia vile vile kuhakikisha wachezaji hawapati shida ya kimaisha, kwa maana ya kwamba maslahi yao wamekuwa wakiyaweka vizuri. Unakumbuka huko nyuma kulikuwa na matatizo kidogo, wakati mwingine wachezaji wanalalamika mishahara, na hiyo ikawa inapelekea hali ya migomo ya hapa na pale kwa wachezaji, wengine hawatokei mazoezini, wengine hawafanyi hivi.
Ndio.
Sababu kubwa wanaona kwamba hali ya mishahara imekuwa shida.
Ni kweli. Na unadhani ni uwekezaji ambao ulikuwa muda mfupi ama ni wa kipindi kirefu?
Tangu GSM ameingia si miaka mingi sana, lakini kwa hali inavyoonekana, baada ya kukosa ubingwa msimu uliopita, wenyewe walikuwa wanajisikia vibaya, na ndio maana hata wakati wote wakiwa wanazungumza na mashabiki wakati ule msimu uliopita wakawa wanasema kwamba tukikosa ubingwa msimu huu mtuulize sisi GSM. Na hiyo ni kwa sababu ya jeuri tu ya kwamba kiasi cha pesa ambacho walikuwa wamekiweka na bado hawakufanikiwa. Walihamisha timu kutoka hapa Dar es Salaam kwa maeneo ya Kariakoo, wakaihamisha katika eneo jingine Kigamboni kule Avic Town, sehemu ambayo waliona kabisa kwamba ina hadhi kubwa sana klabu hii ya Young Africans, na ndio sababu ikawafanya wachezaji wakawa na morali ya kutosha, mashabiki wakawa hakuna kelele zozote, wanachama hakuna makelele yoyote, na hatimaye wakasimama kwa pamoja wakafanikiwa kupata huu ubingwa tena.
Ndio. Hili ni taji la 28 la klabu hiyo ya Dar es Salaam kama ulivyosema, na inamaanisha kwamba itacheza mechi za ligi ya mabingwa Afrika. Kwa kukiangalia kikosi hicho na kiwango cha kandanda walioonyesha katika ligi, unawapa nafasi gani katika mechi za jukwaa la Afrika?
Bahati nzuri sana wachezaji wote wanaoshiriki michuano ya vilabu barani Afrika ni kama wanalingana hivi kwa maana ya uwezo. Kwa hali ilionayo Young Africans kwa sasa, kwa usajili huu ambao wameufanya wachezaji, naamini wana uwezo mkubwa sana kwenda kuonesha ushindani, lakini kuna haja ya kuongeza angalau wachezaji watatu wanne hivi wa kigeni ili kwenda kuongeza nguvu, wenye experience ya kutosha katika kuhakikisha kwamba wanalifahamu vizuri soka la Afrika, wanafahamu vizuri pia michuano hii ya vilabu Afrika. Wakifanikiwa kufanya hivyo, kuongeza baadhi ya wachezaji wachache, Young Africans inaweza kwenda kuonyesha ushindani mkubwa, tofauti na misimu kadha ambayo imepita, walikuwa wakishiriki na wanarudi mapema.
Yanga na Simba ni timu mbili kubwa ambazo huwa zina ushindani wa karibu sana, lakini msimu huu Omari, tumeona pengo limekuwa kubwa kati yao. Nini kilitokea kwa mabingwa watetezi Simba?
Kuna kitu kimoja wanasema kujisahau wakati mwingine ama kujiamini kupita kiasi wakati mwingine ndio kitu ambacho kinasababisha. Simba walikuwa na nafasi nzuri sana kuendelea kutetea tena ubingwa wao msimu huu, lakini kuna baadhi ya mechi unaona kabisa wanaingia wanacheza kama wachezaji wamechoka, kama wachezaji wanadharau timu pinzani na mambo kama hayo. Hii imepelekea wao kupata matokeo wasiyoyatarajia. Lakini ukilinganisha uchezaji kwa maana ya wachezaji mmoja mmoja, uwezo walionao kwa wachezaji wa Simba na Yanga ni kama wanalingana na wana uwezo mkubwa sana kwa vilabu vyote viwili.
Asante sana Omari Katanga, huyu mtangazaji wa televisheni ya Azam akizungumza kutokea Dar es Salaam. Hongereni sana timu ya wananchi.